Pambazuka mtazamaji wa SQF TV, karibu katika magazeti asubuhi ya leo. Kwa nami Pendo Goton nekusomea vichwa vya habari vichache angalau upate mwanga katika habari hizi asubuhi ya leo. Katika gazeti la Habari Leo hapa habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni Samia apeleka neema Tanga, ahidi kuendelea kufungua kiuchumi, kilimo kuimarishwa, lakini pia asikia kilio cha barabara Soni hadi Korogwe, lakini amsamii Januari, sekta binafsi yajiimarisha bandari da. Hayo yamefanyika. Makasha yaongezeka asilimia 38, TRA ya kusanya trilioni 1 kwa mwezi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Lakini pia habari nyingine, watoto mbaroni kifo cha baba yao wa miaka 103. Jamani, mngemwacha mzee wa watu tu, Mungu amchukue kwa mapenzi yake. Jamani watoto, kwani mnakuwa hivyo? Kwa nini mnafanya unyanyasaji wa namna hiyo? Haya yameandikwa katika gazeti la Habari Leo. Gazeti la Jamhuri hapa tunaanzia wanapoishia wengine. Tunaanzia wanapoishia wengine. Wameandika warithi wa Mfugale wapambana kortini. Jaji abariki wosia uliomweka pembeni mke wa ndoa watoto 15. Lakini upande wa mlalamikaji washangaa mahakama kudharau ndoa ya Kikatoliki. Hayo yameelezwa jamani katika gazeti hili la Jamhuri. Lakini watoto waendelea kucheza dumbwi. Jamani, ni nini tena hapa? Yaani dumbwi nadhani ni kile ule mchezo ule wa kudumbukizwa 200 200 ule ndio watoto waendelea bado, watoto da waendelea kucheza dumbwi. Yameelezwa hayo katika gazeti la Jamhuri. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Lakini habari nyingine katika gazeti hili hapa la Uhuru, ukweli daima, Rais Samia azidi kuifungua Tanga. Ameifungua kwa mambo mengi, kaifungua kwa namna nyingi Tanga. Amesema pia miradi yaendelea kuzinduliwa ikiwemo ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani Bagamoyo ambapo itarahisisha usafirishaji. Lakini Januari Makamba aeleza jinsi wananchi wa Bumbuli walivyoinuka kiuchumi katika kipindi cha miaka 4. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Lakini bandari yaanika mafanikio yake. Hayo yameelezwa katika gazeti hili la Uhuru katika ukurasa namba 3. Lakini nikiendelea katika gazeti la Nipashe, Chadema sasa yaungwa mkono. ACT Wazalendo yaguswa na mkakati wa Lissu, yaja na operesheni maalum. Endelea katika ukurasa namba 3, hapo yameandikwa, tukimwona na picha hapa ni ya Lissu. Lakini pia katika habari hii, polisi 1800 wajiunga na waasi M23. Kampeni msaada wa kisheria ya Mama Samia yatua mikoa ya Pwani pamoja na Mbeya. Hayo yameelezwa. Ripoti maalum taka za kielektroniki, hayo pia tumeyaona hapo jana. Gazeti la Nipashe pia yameeleza. Hakikisha tunanunua nakala yako upate kile ambacho kimeandikwa katika magazeti ya asubuhi ya leo. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, nikimalizia asubuhi ya leo, Lushoto Korogwe ya wameitika, Lushoto Korogwe wameitika. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Daktari Samia aridhishwa mradi wa umwagiliaji Mkomazi. Yanazidi kunoga kule Tanga. Usalama mitandaoni wapaisha huduma za kisekta. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Mikoa 22 yafikiwa na kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia. Lakini benki ya NMB yaweka viwango vipya vya ubora wa ajira na ustawi wa wafanyakazi nchini. Hayo yameelezwa katika gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Nimekusomea baadhi ya magazeti, naamini hata nawe pia umepata vichache ambavyo vimeandikwa katika magazeti ya asubuhi ya leo. Hakikisha unaenda kununua nakala yako kisha usome kile ambacho kimeandikwa katika magazeti asubuhi ya leo. Lakini pia nitakulinki na habari ambayo itafuata hapo nyuma yako baada ya magazeti. Kuna habari ambayo hapo jana ilitokea. Sasa utapata update zaidi kitu gani ambacho kilijiri siku ya jana, mtazamaji wa SQF TV, ili ukapata kuenjoy kabisa na kila ambacho tunakifanya ndani ya SQF TV. Endelea kutufuatilia kwenye YouTube yetu channel, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, ukiandika Same Qualities Foundation ama SQF TV ukapata kile ambacho tunakuandalia kila siku. Jina langu ni Pendo Gotoni, nikutakie majukumu mema, asubuhi njema, lakini tukutane baadaye katika habari za jioni.